Majimbo yote ya mkoa oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu na Mkuu wa Mkoa mstaafu kaka yetu Daniel Chongolo ambaye pia ndiye mratibu wa kampeni za mikoa hii kutoka Iringa hadi Songwe, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, wagombea wetu wa ubunge wa mkoa huu wa Songwe, nikitambua uwepo wa mwenyeji wetu ndugu Japhet Hasunga na wagombea wengine wote walioko hapa toka majimbo ya Ileje, Momba, Songwe, Tunduma, lakini pia Mbozi. Natambua uwepo wenu, lakini nikitambua uwepo pia wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo nasi, wazee wetu wa mkoa wa Songwe, wazee wa kimila, machifu wenzangu, ndugu zangu wasanii pamoja na vikundi mbalimbali vya burudani, wana CCM na ndugu wananchi, CCM oye! VWAWA oye! Kazi na utu. Wana Songwe, naomba mniruhusu na mimi niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturidhia kukutana hapa leo kwa ajili ya mkutano huu. Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Songwe mmefunika, mmemaliza kazi. Yaani weacha tu. Tumetoka Tunduma, uwanja umefurika. Tumekuja hapa, uwanja umefurika. Ni imani yangu kwamba kipindi chote cha kampeni wananchi mtajitokeza namna hii. Mimi nikipita, mgombea mwenza akipita, wabunge wakipita, ni imani yangu kwamba mtajitokeza kwa wingi namna hii. Ndugu zangu, asante. CCM oye! Ndugu zangu, mengi yamesemwa makubwa, wabunge wamesema, mkuu wa mkoa na katibu mkuu mstaafu amesema, na kila aliyepata nafasi ya kusimama amesema mengi, lakini yote yamenipa faraja kwamba kweli serikali imeitendea haki Songwe. Kwa ujumla wake tunapata faraja. Nimetoka Tunduma na pale nilisikia yaliyotendeka Tunduma na Momba, lakini nilikuwa nawaona wabunge wanavyojidai kwa, yani wanajivuna kwa maendeleo yaliyofanyika Tunduma. Nikaambiwa wao ndio mfano wa kujenga mashule ya ghorofa na mahospitali ya ghorofa. Lakini nimekuja VWAWA, nimesikiliza na majimbo mengine, maendeleo ni tele kwa tele. Nikawa namsikiliza Kasekenya, Mheshimiwa Kasekenya alivyokuwa akitamba na miundombinu yake Ileje, na nikasema isingekuwa hivyo ningemwambia hanifai kwenye wizara nilomweka, lakini kaitendea haki Ileje. Ni matumaini yangu atasimamia na maeneo mengine ya Songwe kazi ile ile ifanyike. Sasa mimi kama nilivyosema, kwangu ni faraja kwamba mambo makubwa yamefanyika. Nataka niseme mambo madogo sana. La kwanza, la ndugu yangu Mkondia, yale mambo ya ujenzi wa barabara Mlowo Kamsamba Hiyo barabara inakwenda kujengwa, haina shida, inakwenda kujengwa. Lakini ombi lake la pili ni mbolea, na akasema haijaingia bado. Hasa nilikuwa na cheki na waziri wa kilimo, kaniambia yafuatayo. Ni upepo, nikisema unaingia unanipalia. Asante. Ameniambia yafuatayo kwamba mbolea tayari imeshaingia, bado kusambazwa. Mbolea ya kupandia tumbaku ile wanasema nini? Imeshaingia, bado kusambazwa. Na mbolea ya kupandia mazao tayari imeshaingia, bado kusambazwa. Kwa hiyo mbolea ruzuku itaendelea, ipo, bado kusambazwa, lakini ipo. Lakini vile vile nataka niwapongeze wakulima wote wa Tanzania, lakini hasa mikoa inayozalisha mazao ya chakula. Mwaka huu Tanzania imekuwa ya pili kwa uzalishaji wa mazao hasa mahindi ndani ya Afrika, na tumezalisha milioni 10 tani za mahindi. Lakini kwa ujumla ukichanganya na mazao mengine, mipunga na mazao mengine yote, Tanzania tuna utoshelevu wa chakula kwa 128%. Hii ni kazi kubwa, na hii inatupa faraja kwamba yale tunayoyatoa kwa ruzuku, mbolea, mbegu na mambo mengine, viuatilifu na mambo mengine, wakulima wanatumia, wanazalisha na tunazalisha kwa wingi sana. Kwa hiyo hii ni faraja kwetu. Naomba nitumie fursa hii kupongeza wakulima wote wa Tanzania. Na kwa sababu niko hapa Songwe, wakulima wa Songwe, lakini na Watanzania wote. Lakini la jengine ambalo Mheshimiwa Mulugo yeye hakuwa na shida sana isipokuwa madaraja. Na nataka niseme kwamba madaraja yote pamoja na barabara, miaka 5 inayokuja tunakwenda kujenga. Lengo letu ni kuunganisha wilaya zote na makao makuu ya mkoa kwa barabara za lami. Hiyo kazi inaendelea kufanywa, tutaendelea kuifanya mpaka tuhakikishe wilaya zote Tanzania zimeunganishwa kwa barabara za lami na makao makuu ya mikoa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Juliana Shonza kwa yote aliyoyasema. Nataka nianze na hili la umeme kwamba kazi imefanyika, umeme sasa sio shida sana, lakini bado kuna kazi inahitaji kufanyika. Nasi tumejipanga kujenga njia kusafirishia umeme kutoka Iringa mpaka Songwe ya kilowati 730, ambazo kilowati 400 zitatumika katika mikoa hiyo mitatu na 330 tutauza kule Zambia kwa majirani zetu. Kwa hiyo kazi ya umeme mbali na kuiunganisha Songwe kwenye gridi ya taifa, bado njia ya kusafirishia umeme kufika Songwe inahitaji kujengwa, na ndio mpango wetu miaka 5 inayokuja. Lakini jengine ni swala la kuwapa nguvu wanawake. Mbali na mikopo, kuna masuala ya nishati safi ambayo tunaamini umeme ukifika hauna shida. Hilo pia ni jambo la nishati safi, na mimi nawashukuru wanawake kwa kulipokea hili. Wanawake wa Tanzania wameipokea kampeni ya nishati safi na wanaifanyia kazi kweli kweli. Nasi tunawaahidi kwa yale maeneo ambayo vituo vya kubadilisha mitungi ya gesi hakuna, tunajaribu kuwasukuma sekta binafsi wasogee kwenye maeneo hayo, kwa sababu kwa kiasi fulani tumewatengezea soko. Kwa kazi yao ni kusogea kuweka vituo ili wanawake watumie vizuri nishati safi.
ya kupikia na mambo mengine. Lakini kwa upande mwingine hili la vijana kuwajengea uwezo, mbali na mikopo, tunajenga VETA, vijana wapate ujuzi na wakimaliza, na hapa kwenye VETA malipo ni kwa serikali, vijana hawalipi. Kama tunavyowalipia msingi mpaka sekondari high school, lakini pia kwa VETA na wenyewe wanaingia kwenye ule mpango wa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Nadhani yalikuwa hayo tu ya kuwatolea maelezo. Linalofuata sasa hivi kwa upande wangu ni kuomba kura. Kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa hali niliyoiona hapa ndani ya mkoa wa Songwe, sidhani kama natakiwa kuomba kwa nguvu vile. Lakini kwa sababu ndiyo kazi iliyonisimamisha, sasa nataka nianze kuomba kura. Ndugu zangu wana Songwe, Chama cha Mapinduzi tunasimama kuomba kura kwa sababu mbili kubwa: kwamba tumeweza kutekeleza maendeleo ya nchi hii na tutaweza. Tuna nguvu zote, tuna nguvu ya kifedha, tuna ari ya kufanya kazi na tuna sababu zote ambazo zinatufanya tuwatumikie wananchi. Na ndio maana kwa kujiamini kabisa tunakuja kwenu kuomba kura. Tupeni kura, tuendeshe nchi hii miaka 5 ijayo, na huko mbele ikifika tutakuja kuomba tena. Tupeni kura tuwaoneshe uwezo wetu wa kuwatumikia. Kama tulivyowaonesha huko nyuma, tuwaoneshe uwezo wetu wa kuwatumikia. Kwa maana hiyo sasa naomba madiwani wote waje hapa mbele, lakini pia mniruhusu nifanye kugawa ilani za uchaguzi kwa wabunge wa mkoa huu ili nao watumie ilani hizo kwenda kuombea kura kwa wananchi. Waheshimiwa wabunge, naomba msogee.
Madiwani tuchangamke kidogo kwa ajili ya kunyoosha ilani zetu juu. Karibuni madiwani wote, karibuni. Madiwani, geukieni wananchi wenu. Wagombea ubunge wanapewa ilani, naomba tupige makofi mengi. Ahadi nyingi zipo ndani ya hivyo vitabu ambavyo wanapewa wabunge. Madiwani, mnyanyue ilani zenu juu. Waheshimiwa madiwani, mnyanyue ilani juu kabisa ili wananchi wajue nini kinakwenda kutekelezwa katika vitabu hivyo.
CCM oye! Ndugu zangu, tuko waomba kura aina tatu hapa: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge ambao nimewagawia ilani na madiwani wetu hapa mbele. Niwaombe sana Wanasongwe, nendeni kapigeni kura Chama cha Mapinduzi, rais, wabunge na madiwani, ili yale yaliyoombwa na wabunge hapa twende tukafanyie kazi. CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru, Mungu awabariki, asante sana.
Dr. Samia oye! Haya, Toti tumtoe mwenyekiti na mgombea wetu wa urais. Karibuni.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika na mbawa. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika wana Songwe. Jamani,
Bana wa CCM apewe kura za ndio.
kada wa CCM yuko wapi?
Yule pale, yule pale, yule pale mnamuona.
Jamani,
Yule pale, yule pale, yule pale kada mwenzetu, kada wa CCM,
Samia Suluhu kada wa CCM.
apewe kula za ndio.
Jamani, yuko wapi?
Yule pale, yule pale, yule pale mnamuona.
Yuko wapi?
Yule pale, yule pale, yule pale kada mwenzetu,
Yule kada mwenzetu,
kada wa CCM,
kada wa CCM.
apewe kula za ndio.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekusha wika Tanzania.
Kucha.